Yes, bana, tunaye TX Subaru. Ameswitch kutoka kwenye TX DULLAH, lakini pia sasa hivi inaitwa TX Subaru. Inakuwaje?
Kama ka fresh.
Fresh. Bana, tulisafiri mpaka Dodoma na Subaru yetu tukaenda kuiaga kabisa ile stendi ya Dodoma bana. Safari hii bana, hamtaniona tena stendi.
Stendi ya mabasi. Alafu umekosea, sio Subaru tu, ni Subaru Forester.
Bwana bwana.
Alafu sio Forester mpya.
Sio super
So mpya yangu.
Kilomita
Kilomita sijaangalia vizuri kwa sababu nishatembea tembea. So nishaenda Dodoma nimerudi.
Kwa hiyo TX tukinunua gari nyingine. Kwa mfano tukanunua labda tuseme gari gani iko juu ya Forester. Hebu wewe tuseme ambao una ndoto nayo. Labda okay, labda Discover.
Discover.
Kwa ya Subaru tukaiacha. Tuna change jina. Ya TX
TX Discover. Juzi yenyewe nilikuwa nimeenda kwa washikaji fulani wanaitwa Tela Automobile wale. Wameniambia eti wanaweza wakanipa V8 sijui. Alafu niongezee hela kidogo, nikamwambia mna matatizo. Yaani nitoe Subaru afu nitoe na hela? Haiwezekani.
Kwa hiyo ukipo mfano kwa V8, jina linakuwaje?
Kwa saizi kwanza V8 sichukui.
Kwa sababu gani sasa?
Subaru ni noma. Ile Subaru yangu nimekwambia na saizi nadhani baba mwenye nyumba mwenyewe sidhani kama ananiona pale nyumbani. Nalala mule, naamka mule. Yaani kwanza ukiwa mule usikii njaa.
Acha utani.
Mkipata bahati leo hivi tukitoka hapa nitawapeleka pale kwenye Subaru.
Kwa hiyo tangu umenunua Subaru hujaikula?
Nimekula ila mara nyingi sina appetite. Yaani unajua ukiwa mule uhisi njaa. Kula na kula lakini sio kama nyuma. Sasa hizi sili sana.
Kuna story moja ya jamaa mmoja aliwahi kuniambia bana, kuna ile unanunua gari siku ya kwanza usiku unakuwa unatoka unalichungulia hivi lipo au halipo, unalichungulia kwenye dirisha.
Kwenye dirisha.
Imekutoka hii moment?
Mimi sichungulii, yani siwezi kukaa mbali na gari. Yaani nimekwambia hapa penyewe nakwambia ninatetemeka. Naona kama watu wanaikwangua.
Iko chini.
Na iko chini hapo, iko parking. Kwa hiyo ndo hivyo, mimi sio kuichungulia tu, mimi nalala kwenye gari sasa hizi. Yaani sasa hizi nikogo mule nimekwambia. Geto lenyewe nikiingia, limekuwa geto.
Kwa ghetto. Kwa pale kuna viatu, kuna
Pale kuna viatu, kuna nguo, kwenye hili dude, hii sehemu ya mbele, hii sio kwenye dashboard hapo kwa mbele kuna kidro kile. Mule ndo kuna vimafuta, sio nini, mswaki.
perfume kidogo.
Niliwahi kufuatilia interview ya Suzy Bale, aliulizwa kuhusiana na mpango wake wa kununua gari. Kitu cha kwanza ambacho alisema kwamba mimi siwezi kununua gari na sina sehemu ya kulipaki, hata kiwanja chenyewe sina. Wewe unalipaki wapi gari lako?
Hamna sehemu unakosa parking, maeneo mengi hivi. Kuna sehemu Chanika ni poli. Ukikosa huko mjini unaenda kupaki, yani maeneo ni mengi. Kwa sababu hata mwenyewe hata kiwanja, sawa? Sina wasiwasi, yani sina wasiwasi, viwanja viko vingi. Hivyo ukiwa unatoka Dar unaelekea Dodoma. Hapa kabla hujafika Morogoro kuna poli, ukivuka Morogoro kuna poli, kabla hujafika Dodoma kuna poli, ukivuka Dodoma kuna poli.
Pori lile.
Yale maeneo yote yetu. Na ni makubwa tu. Kwa hiyo ukiamua, na ni mapoli, ukiamua kujenga poli nani anakusumbua?
Na mapori. Na una Subaru.
Sasa na una Subaru, ni unaingia unatoka. Kwa hiyo sina wasiwasi yani.
Watu
Ulivyopost Instagram nyumbani kule walisemaje? Najua kuna zile mindset za watu wa mikoani, sisi ambao pia mara nyingi tunatokea mikoani. Dulla, TX DULLAH ameonekana na gari, kwa hiyo tayari kaishajipata. Simu za kupiga mizinga lazima ziongezeke. Uta maintain vipi?
Mimi kwanza na kawaida hiyo sitoagi taarifa.
na surprise.
Yani na surprise. Ushanielewa, hata washikaji wangu tu walishangaa kwamba oya chuma yetu hii hapa. Kwa hiyo hawaamini, wanakagua karatasi ile. Hapa mmiliki nani? Wanakutana na majina yangu matatu. Si unajua? Kwa hiyo napendaga sana kusurprise. Alinipigia babu Morogoro, akanambia nimesikia umechukua gari.
Babu yako wewe.
Nikamwambia hawajakudanganya.
Ni kweli.
Kwa hiyo sikumpa taarifa. Yaani mimi sitoagi taarifa sana. Ila baada ya kuwa nimepata ndo naweza nikatoa taarifa. Kwa hiyo si unaona hata kwenye mitandao sikusema jamani nimeagiza gari. Nilionyesha limefika.
Nimefika na tuliona ilikuwa inatembea plate number ile. Uliona ile clip ya plate number?
Ya plate number zimekaa hivi.
Twitter. Zimepishana. Wakasema Dulla akatengeneza plate number ili kujifanyisha gari la kwake, gari sio la kwake kwa sababu kuna plate number ndani nyingine.
Mimi kwanza niwape tu, niwatoe wasiwasi. Siwezi kutangaza kitu ambacho similiki. Yaani kuna ile watu washaniitaga kwamba bwana tutangazie nani kampuni ya magari, sio, ushanielewa? Yaani nioneshe nimelipata. Nikasema siwezi kwa sababu uambie watu una gari afu una.
Uongo.
Ni uongo ambao utakutesa wewe. Kwa hiyo mkiona nimeposti nyumba yangu. Nikiwaambia bwana hii nyumba yangu, mimi siwezagi Yaani siwezi kudanganya, sijai kudanganya. Ndio maana kuna series yangu moja inasema sijai kudanganya.
Okay. Dulla, mafanikio ya Subaru na maisha mengine ambayo pia unayo sasa hivi ni deals zingine pia unafanya?
Sasa uchekeshaji ndio unaleta yote hayo. Hata kama kuna mtu unaweza kuconnect naye ni kwa sababu ya kazi yako. Sasa hizi tunapiga story na waheshimiwa, ushanielewa, wafanyabiashara wakubwa,
Kupitia uchekeshaji.
wanasiasa ndo hao waheshimiwa, si ndio? Watu wa kila rangi kwa sababu ya uchekeshaji. Kwa hiyo kuchekesha ndo kumefanya hizo connection zote. Kwa hiyo tunarudi kwenye main source kwamba bwana watu wamenifahamu kwa sababu nachekesha.
Kupitia uchekeshaji.
Okay, sawa. Nimeona clip yako moja ambayo pia ulionekana uko kwenye gari na kuna mshikaji alikuwa amekaa sehemu yuko na mrembo, ukaja ukamwambia bana, hapo juani mlipokaa mtakuja kuungua. Sasa mtoto wake alivyoona ile uko kwenye gari akamtosa mshikaji. Naomba kusikia kutoka kwako moment ambayo pia ilisha kutokea kipindi hicho huna gari na ukawa unaumia ukasema bana, haiwezekani, siku nikijipata kama TX Dulla lazima nivute mchuma.
Hiyo ishanitokea mara nyingi, sio kwenye gari tu. Mimi toka chekechea nishaachwa na mpenzi kisa kwa mshikaji mwenye kichongeo.
Chekechea.
Chekechea ulishaanza kudeti?
Ulikuwa na miaka mingapi?
Sasa kudeti, unajua utotoni.
Miaka mingapi ile chekechea? Miaka mingapi?
Utotoni chekechea mimi nimesoma na miaka 6.
Na ulikuwa na demu?
Marafiki eti si au wewe mlikuwa si ndo mchumba mwenyewe.
Kwani wewe umesema umeachwa na nani? Na rafiki na
Japokuwa hamfanyi chochote ila uchumba upo.
Za utoto utoto zile
Yaani
Akakuacha?
mambo ya kombolela nini?
au umesoma chekechea boys kama
Au basi sasa na kombolela
sasa ndio, au hujacheza kombolela. Kwani ulikuwa unamaliza? Kwa unaishia katikati kwamba mchumba na ukipolwa pia umepolwa ni vile vile.
Mchumba. Okay. Umeenda. Kwa hiyo
Kwa hiyo niliachwa kisa mshikaji mwenye kichongeo. Yaani uelewe kwamba mtu ukifanya update yoyote watu wanaweza wakamove kwa sababu tu huna chochote.
bwana, juzi imetokea hii battle. Uliona mitandao ya wachekeshaji wenzio. Ndaro,
Ndaro na
Leonardo.
Leonardo.
Leonardo na Pablo.
Yes. Sasa watu wengine wakawa wanaingiza TX. Wakasema kama mlete hizi battle, hakikisheni kwenye battle yenu asikosekana nani?
Haya weko na TX.
TX Dulla. Wewe unaizungumzaje kwanza?
Sasa mimi huwaga nashinda sana mechi zangu. Mimi huwaga nashinda sana mechi zangu. Mimi nikishindana nashindwa. Yaani ukinishindanisha na mtu yoyote.
Najua umeona hiyo challenge kwenye mitandao. Yaani ligi imekuwa kubwa sana kwenye mitandao.
Nimeiona.
Mara Leonardo, wengine wanasema oh, Leonardo anakaa usomi fulani hivi kamepitiliza. Ndaro naye ana unyama wake unajua kwa namna moja moja. Na hii ligi imeitwa na Baba Levo na Mwijaku unajua. Siku ya kwanza umeona clip ya Mwijaku na Baba Levo wanabishana kuhusiana na Leonardo, ulichukuliaje?
Mimi binafsi nimependa. Unajua mkiwa mnagombanishwa kwa uzuri. Yani sio bifu, na alikuishia kwenye maneno akasema wanaandaa show na show ipo manake. Ushanielewa? Kwa kama wameandaliwa show, maana watu wafike sasa waone stejini pale kwamba bwana nani ni noma. Sababu mimi mambo ya mashindano unajuaga kila mtu ana nafasi yake. Leonardo ashashinda milioni 10, kashindana na Tanzania nzima. Alafu Ndaro ameshashindana na hao watu walioshindana na Tanzania nzima pia akaja akachukua gari. Kwa hiyo ni wakati mzuri. Mimi nimependa sana lile bato.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.